Kutaarifu na ni kwamba hofu imetanda katika kijiji cha Ogande, kaunti ya Homa Bay, huku wakazi wakilalamikia migodi ya mawe iliyowachwa wazi na kugeuka kuwa chanzo cha mauti kwa watoto. Michelle Mwangi na maelezo zaidi.
Kijiji cha Ogande hapa Homa Bay kimegubikwa na majonzi. Kifo cha Blessing Jaydan, mwanafunzi wa gredi ya kwanza, kimefichua hatari ya migodi ya mawe iliyowachwa wazi ambayo sasa imegeuka kuwa mitego ya mauti.
Tuko na huzuni siku ya leo, wacha tu niseme kuanzia jana tumepoteza mtoto mdogo hapa ndani ya maji na sio kwa kupenda kwetu.
Dorcas Akoth, mamake mwenda zake, angali na majonzi baada ya mwanawe kuzama kwenye shimo lililofurika maji.
Huyu mtoto wangu alienda kuchota maji, alikuja na maji ya kwanza, alafu akaenda kuoga. Kufika huko mi nilibaki nyumbani, alafu nilisikia tu kama watu wanapiga kelele. Nikienda huko nikapata kama mtoto alisaingia kwa maji.
Pendekezo la kufukia machimbo haya kwa kutumia masalio ya viwanda vya sukari limebakia kuwa ndoto, huku kampuni za uchimbaji zikiendelea kunufaika na kuacha uharibifu nyuma yao.
There is a very big quarry here. This is the fifth time we are together gathering here.
Sasa wakazi wanaitaka mamlaka ya kusimamia mazingira na serikali ya kaunti kuingilia kati ili kudhibiti uchimbaji wa migodi ya mawe na kulinda usalama wa watoto na mazingira. Michelle Mwangi, Runinga ya TV47.